Lakini kwa jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena shoga yangu? Mbona unitisha?
Usitishike kwa sababu ni jambo la kawaida sana.
Okay, ngoja nikusikilize.
Naona nyama yetu imekuja.
Wakafanya hayo kuyazuru maisha.
Nimekuja kuchukua 500 yangu nadai ya jana umeparamia ukamwaga pombe yangu.
Pombe, mbona sielewi? Lakini Kiputo, yani jana tu hela yenyewe 500. Si nimekwambia mimi nilikwambia pale kwamba nitakuletea. Yaani si nilikuelekeza kule nilikokuwa nimeenda nikutana na matatizo. Sasa katika kukimbia nikakutana na huyu Kiputo. Alikuwa ameelewa na yeye mwenyewe hata hakuniona. Kwa hiyo nikawa nimemgonga bahati mbaya.
Sitaki kusikia kauli yoyote. Mimi 500 kama haipo mimi nakaa hapa hapa nasubiri.
Kwanza naombeni mnisikilize.
Siondoki.
We Kiputo, yani sisi hapa tulipo tuna matatizo makubwa, yani makubwa. Kwa tunakuomba hiyo hela yako hiyo utusubirie hata ndani ya siku ngapi tutakuwa tumekupa.
Mimi sielewi unamaanisha nini.
Mdogo wako sikarudi? Jua tu kafara yako inahitajika sana. Na zamu yako imefika. Ila sio mbaya. Lakini ulipokuwa unakula nyama za wengine ulikuwa unachekelea sana. So tutakutana pango.
Uchawi na ushirikina ndo umetawala, watu wamemsahau Muumba wao. Huyu analoga miliki mali, yule apate mpenzi akavimbe kwao. Huku tena wanatoa na kafara, bila sababu wanaua wenzao. Anayeua msibani ndo analia, hofu ya Mungu haipo kwao.
Siondoki hapa nawaambia bila 500 yangu. Mimi nataka mnipe 500 nikaendelee kumwagilia mwago mamuzi. Nakaa hapa nasubiri mpaka mnipe 500.
Wewe hela yako si tutakupa, si uondoke tu.
Ndio tabia ya walevi jamani. We Kiputo. Yaani liliputo sijui likoje, mnazidisha pombe.
Kiputo. We Kiputo. We Kiputo. Yaani 500 yako ndo nalala hadi hapa Kiputo.
Ainzu mwene. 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 Ainzu mwene.
Leo tumeitisha kikao kwa ajili yako Lecho. Nadhani kafara ya mdogo wako muda wake umefika.
Mkuu, mimi nina watu wengi sana wa kuwatoa kafara. Nina baba mdogo wangu, nina mama mdogo wangu. Kwa nini usinichagulie kati ya hao wawili nimtoe mmoja kafara?
Tunataka damu yako mwenye mmetoka naye nyumba moja, kwa sababu si ndivyo tulivyopanga. Tumepanga mtu na mdogo.
Mkuu, naomba hiyo kazi unipatie mimi. Maana yeye alivyokuwa anakula nyama zetu alikuwa anachekelea sana. Sasa zamu yake imefika, lazima alitoe hili jukumu.
Sawa, hapo umekuja vizuri. Inatakiwa tufanye hivyo kwa sababu yeye ni zamu yake imefika, ameanza ujeuri na inatakiwa atoe kafara. Nyumba moja, mdogo wake amefika, atoe kafara. Wewe umekuja vizuri, natakiwa wewe ndio ushughulike na mambo hayo.
Melina, najua unamtafuta mama yako. Twende nikupeleke. Fanya haraka twende.
Tunapambana kutimiza majukumu, kama kijana nisijejilaumu. Mtaani sasa mambo ni magumu, ujana nini kifeli uzee utanihukumu.
Isile. Wewe Isile wewe. Ndugu yangu. Vipi?
Yaani ndugu yangu usingizi umenipitia hapa hapa, sielewi hata umenipitiaje.
Okay, sawa. Mimi nimeona tu nikuletee ka juisi yaka. Kama ulivyosema chai huwezi kunywa. Ndio maana nikawa nikuletee tu aka juisi.
Mimi bwana ningekunywa chai ndo ningelala kabisa.
Ndio hivyo. Sio tena chai zenyewe za rangi. Ila kwa sababu ulikuwa umeniambia kabisa kwamba tumbo ujisikii vizuri. Ila sema nini? Jana kuna 200 baki kwa mashula pale. Kachukue maandazi mawili, unywe, uwe fresh.
Sawa bwana, lakini mimi hata hii tu ningekunywa ingenitosha, ingekaa tumboni.
Hapana. Hapana ndugu yangu. Mimi nimekunywa chai na maandazi. Na wewe kunywa soda na maandazi.
Shem, karibu.
Karibu. Inaonekana unaweza sana kukaribisha kuliko kufanya kila jambo sawa sawa na hiyo karibu yako. Sasa sikiliza. Naongea unisikiliza kwa umakini sana. Namtaka dada.
Shemeji, lakini mimi na dada yako tulikuwa ni watu wazuri, yani tulikuwa ni watu wenye upendo. Na hapa imetokea kama bahati mbaya. Naomba unisamehe kwa hilo na bado sijampata mpaka sasa hivi.
Mambo.
Poa, habari?
Nzuri, mzima.
Mzima.
Uko poa?
Uko poa tu, sema mambo hajakaa sawa hapa.
Mambo hayajakaa sawa.
Mambo hayajakaa sawa.
Mbona kama sikuelewi, yani kama yani upo ila haupo, yani kama una process nyingi.
Sema kuna shati ambayo ulikuwa umenipa zawadi ile Jumatano. Natoka nje hapa niangalie shati yangu ili nivae nitoke. Nashangaa sioni.
Au vipi?
Sawa ndugu yangu. Hem niangalie basi mandazi. Kwa mama hapa mgawani. Haina shida.
Wewe fika tu hapo mama Ashura Mabebe alikuja. Naacha 200. Yeye mwenyewe atajua kwa kweli 200 baki.
Yule mama mwenyewe naona hayupo. Mama mwenyewe naona hayupo.
Hapo haina shida.
Nitakunywa tu hii peke yake.
Wewe kunywa.
Na kitu kingine, huyo mwenye hicho kiatu kaja kalalamika kweli, alisema abadilishiwe soli na haijabadilishwa.
Soli tunaenda kufuata mjini. Si unajua zimeisha.
Wewe fanya kuagiza kwa sababu mtu mwenyewe ni mkorofi mkorofi yule.
Atatuvumilia hivyo hivyo.
Ndio nakwambia sasa.
Upendo. Unazungumzia upendo upi? Dada yangu alikuwa ni kama mpira. Kila siku ni kumpiga dada. Leo upendo. Unafahamu upendo? Unauelewa vizuri upendo? Namtaka dada. I say. Nitakapokuja tena mguu wangu huu, sitakuja kuongea tena upuzi kama naongea hapa kumtaka dada. Ila nitategemea dada yangu nitamkuta hapa.
Shemeji, naomba unisikilize kwa makini. Mimi mwenyewe najuta na nawaza yuko wapi. Sasa unapokuja unafoka baada ya kwamba tusaidiane, unakuwa unanikosea. Kumbuka yeye alitoka katika mazingira ya kutatanisha na ndio maana nilikuja kuripoti kule. Ningekuwa mtu mbaya nisingekuja.
Nakufahamu vizuri. Sikiliza. Nakufahamu vizuri. Nakufahamu vizuri. Ulikuja nyumbani kwa ajili ya kutengeneza tu, yani kutengeneza tu janja janja zako ili dada yangu apotee potee tu, yani sikiliza na kuelewa vizuri. Ninaporudi hapa nimkute dada.
Nisipomkuta dada, naondoka na wewe.
It's okay. Sio mbaya. Sorry lakini bana nimekuja bila taarifa. Kuna kitu niliagizwa hapo sokoni nimekikosa. Kwa hiyo nikaamua sio vema niondoke bila kukujulia hali. Sasa mtu mwenyewe yani nataka nikujulia hali, nimekuta huko kwenye hali. Yaani
Kweli siko sawa.
Lakini mimi nilikuwa sijisikii poa, nataka nipumzike baadaye huko ndani.
Sasa upumzike, mimi nakwambia natoka bwana.
baadaye nishuke nyumbani.
Mbona kama unielewi na wewe?
It's okay. Sina kuforce. Kwanza nilikuwa tu nakutania. Ngoja basi mimi niende nyumbani nikatoe taarifa hicho kitu kwamba nimekosa, wajue ni namna ya kufanya.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Okay. Kuwa makini.
Wai bwana.
It's okay. Bye.
Hivi unakueje wewe? Yaani ndugu yangu, mimi nimekusaidia, nimenunua soda, nikaona haitoshi, nimesema uende ukachukue maandazi. Wewe ndugu yangu, nataka nikusaidieje wewe?
Hii ni bahati mbaya tu. Alafu mwenyewe sielewi imekweje kweje, imefanyikeje mpaka imemwagika hivi. Sielewi.